Online TV.
Mimi naitwa Askofu Mikaeli Msonganzila wa Jimbo Katoliki Musoma. Ninamshukuru Mungu pia kwa zawadi hii ya utumishi katika jimbo hili na mkoa wa Mara. Ninashukuru kwa amani ambayo imejitokeza kwa muda tangu nifike hapa, mwaka wangu wa 14, na daima tumekuwa tukiongelea sana, tumeshiriki vikao vingi kwa ajili ya kuleta amani katika mkoa wa Mara, ambao basi kwa namna ya pekee pia ulitangazwa kuwa ni mkoa maalum, kanda maalum ya kipolisi. Lakini sisi tunaifurahia amani ambayo mara nyingi inatoka moyoni. Amani hii kama kiongozi wa kanisa ninapenda sana kuiangalia toka ndani ya kanisa na hata inapotoka. Waumini wanapotoka kwenda nje ya kanisa, na hasa tunaposali na mwishoni tunawaaga na kuambia nendeni na amani. Tunapenda amani hii waende nayo, wao wawe wadau wa amani, wawe washiriki wakubwa wa amani, wawe waenezi wa amani. Na jeshi la polisi mna dhamana kubwa ya kuitunza hii amani. Tuitunze kwa mafundisho, kwa semina mbalimbali, kwa warsha, na tunapowafundisha tunawafundisha namna ya kuilinda amani, kuitunza amani na kuitetea. Amani tutakayoitetea kwa njia ya silaha ni lazima iwe ndiyo njia ya pekee ya mwisho. Lakini kabla ya hapo tuna nafasi kubwa sana ya kujenga amani, kuitafuta amani, kumjengea mtu binafsi. Tunaposikia kwamba kuna fujo mahali fulani, kuna kelele, kuna mauaji, hawa wauaji hawana amani wenyewe, amani ya ndani. Na si ajabu hawana amani ya ndani kwa sababu wamekulia katika mazingira ambayo yanatesa tu mioyo yao na dhamira zao. Tunapokuta familia pia hazikai kwa amani, matokeo yake watoto wenyewe hawatakuwa na amani. Wamejifunza migogoro, matukano, mapigano kutoka kwa wazazi wao. Wanaona ndiyo staili ya maisha. Kwa hiyo kumbe amani ya kweli ianze kwa mtu mmoja mmoja, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Tunapokuwa na amani, amani hiyo inapikwa kwa kizazi kinachotufuata, kwa watoto wetu, na hivyo tutajenga amani ya kweli. Sasa katika mazingira haya tunakuta kweli tunapambana na watu wengine ambao hawana amani tangu tumboni mwa mama zao. Hawa ndio watakaotufanya sisi pengine tulazimike hata kutumia silaha.
Mimi ni mdau mkubwa kama nilivyosema, ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mara. Jeshi la Polisi tuko nao karibu sana, hasa katika yale matukio ambayo ni ya ghafla. Na kama eneo la polisi basi mimi ni eneo langu ambalo tunalitembea, lakini nishukuru jeshi la polisi kwamba tunapotoa taarifa kuarifu chochote wanakuwa ni wepesi kufika katika eneo la tukio. Hilo ndio limetusaidia sana kuhakikisha kwamba tunapokuwa na viashiria vyovyote tukiwaarifu wanafika na wanashughulikia na tunapata matokeo ambayo tarajiwa. Kwa hiyo naamini wazi kwamba jeshi la polisi waendelee kuwa na nguvu na ari na moyo huo huo katika kufanya kazi zao, na sisi kama wanajamii na wana maridhiano tuko tayari kufanya kazi nao sambamba kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linapata msaada kutoka kwa raia ambao ndio inawawezesha wao kufikisha taarifa hizi na wao kushughulikia mara moja, baada ya wao kutafuta taarifa wakati sisi ndio tuko mwenye majumba na ndio tunakaa na wahalifu wao. Mimi niwape moyo jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunatoa msaada wakati wowote, kuhakikisha kwamba tunawataarifu juu ya matukio mbalimbali, na kama wanavyozidi kuyashughulikia vizuri, basi na sisi tunapata moyo wa kutoa taarifa hizo, kwa sababu tunakuwa hatuna wasiwasi na matokeo ya yale ambayo tunawapeleka. Pili, kunakuwa na usiri mkubwa kati ya wale ambao tumetoa taarifa na wale wanaopokea taarifa.
Mimi naitwa Askofu Kennedy Sigira wa kanisa la Mennonite Tanzania, Diocese yetu ya Ziwa. Kuhusu hali ya kiusalama hapa katika mkoa wetu wa Mara, kwanza zamani zile kwa kweli kulikuwepo na shida ya matukio mbalimbali yaliyoletea kuleta tishio la kutokuwa na amani katika mkoa wetu. Lakini baada ya kuwa jeshi la polisi limeingilia kati, kwa sehemu kubwa kumekuwa na amani na utulivu na vitendo hivi vya ujambazi vimekoma. Japokuwa kwa sasa kwa sehemu kubwa kuna viashiria vinavyojitokeza kama vile ujambazi, ubakaji, Mauaji na uporaji wa vitu mbalimbali vinavyoleta kutokuwa na amani tena kama ilivyokuwepo awali. Hivyo wito wangu kwa Jeshi la Polisi, natoa wito kwao chukua hatua stahiki na kuwa makini kuwachukulia hatua zinazowastahili wale wanaojihusisha na vitendo hivi, angalau ili amani iendelee kuwepo katika mkoa wetu na katika taifa letu kwa ujumla, ili taifa letu la Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani kama inavyojulikana kwa mataifa mengine. Ndugu zangu wanasiasa, wakati mwingine wanapotamka maneno ni kujivutia upande wao ili waonekane pengine wao ndio wenye haki, lakini na wao pia kama sehemu ya wananchi wenzetu wanapaswa kufuatilia kwa karibu wanapotamka maneno, basi awe na uhakika ya kweli yanayothibitishwa, ili unapoulizwa uweze kutoa uthibitisho kuliko kutamka pengine kwa vyombo vya habari bila kuwa na uhakika wa jambo hilo wanalolizungumza, aidha kunogesha sehemu ya siasa au uzuri wa chama chao. Kwa hiyo wawe wastaivu kidogo kutoa habari hizi kwa wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.